Unaangalia Ebeneza TV.
Hello mtazamaji wa Ebeneza TV kupitia chaneli yako ya 129 kwenye kingamuzi cha StarTimes. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali kwa ajili ya mambo mengi mazuri ambayo yanatufaa katika ufalme wa Mungu. Kipindi chetu ni Tusemezane. Jina langu ni Victoria Siaona. Tafadhali ambatana pamoja na mimi. Kama ujuavyo, kipindi hiki kwa wakati huu ni maalum kabisa kuelekea Shilo Tanzania mwaka 2021, tukiwa tunasema rudisha utukufu. Kwa hiyo nitakuwa na vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunashirikiana pamoja kwa umoja kwa utukufu wake Mungu Baba ili tuweze kwenda sawa. Kumbuka kwamba Shilo Tanzania, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God iko chini ya mpako mafuta mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Kwa hiyo tafadhali nahitaji masikio yako lakini pia macho yako kuambatana pamoja na mimi mpaka pale ambapo tutakuwa tunakamilisha. Karibu sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Haya, tumerejea sasa kwa ajili ya kwanza rasmi kabisa kipindi chetu cha Tusemezane. Kama ulikuwa nami tangu mwanzo, nimekuambia kuhusiana na kongamano la Shilo Tanzania mwaka 2021, tukiwa tunasema rudisha utukufu. Niko na mtumishi wa Mungu, kiongozi wa Praise and Worship Team kutoka Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God. Si mwingine ni mtumishi wa Mungu Enoch Tonto. Atakuwa na mengi sana ya kutufahamisha namna ambavyo amejiandaa na namna ambavyo amejipanga na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika maandalizi hususani kwenye eneo la kusifu na kuabudu. Kwa hiyo tumsikilize, tumtazame na tujifunze vitu vingi sana katika eneo la kusifu na kuabudu. Hapo kuna siri kubwa sana amejificha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaona nafasi pia ya kuambatana pamoja nasi kwa kina kabisa, kwa mapana na marefu, ili uweze kubarikiwa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Karibu sana katika kipindi cha Tusemezane.
Asante sana.
Mtazamaji wakati huu anatutazama na akiwa anatarajia kupokea kitu kutoka kwako, hususan katika maandalizi ya Shilo kwa mwaka huu, tukiwa tunasema rudisha utukufu.
Yes. Ndio.
Labda kwa kuanza tufahamu ili neno rudisha utukufu kwako, unalichukuliaje?
Neno utukufu kwangu yana mapana makubwa sana. Kwa sababu ukizungumzia neno utukufu ina mambo mengi.
Ndio.
Kuna utukufu wa kiroho na utukufu wa kimwili.
Ndio.
Na kama vile nilivyokuambia, utukufu ukiwa na mambo mengi just naweza kumaanisha kuna kama vile nilivyokuambia utukufu wa kiroho.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kurudi vya kiroho.
Ndio. Aha.
Na kuna vitu vingine vya kimwili vinaweza kurudi. Yaani kiroho na kimwili wa zina match, zinategemeana.
Ndio. Ndio. Ndio.
So neno utukufu kwangu niseme yani ni kitu kikubwa sana. Sawa? Ni kitu kikubwa sana ambacho nikianza kukijadili kwenda ndani.
Ndio.
Yaani nitakosa niishie wapi ama nianzie wapi.
Najua kwa wakati huu tulionao tunaweza tukapata angalau kidogo kwa ufupi, kwa sababu najua mtazamaji pia tutakuwa naye katika kongamano hili.
Unaona?
Sina mashaka naye, na najua natamani kufahamu vitu vingi sana katika kusanyiko hili la watoto wa Mungu ambalo limekuwa lina historia kubwa sana hususan katika huduma ya Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God tangu kwa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare na hatimaye sasa tuko naye Bishop Rose Mgeta.
Yes.
Karibu kidogo halafu tuendelee.
Tunamshukuru kwanza Mungu wa mbinguni ambaye anaendelea kututia nguvu na kutuvusha salama mpaka hapo tulipofikia.
Amen.
Tunambariki kwa sababu ni mwema.
Amen. Amen.
Kama vile ulivyoongelea Shilo, mwanzilishi wa Shilo ni Bishop wetu ambaye aliyelala, na tunamshukuru Bishop wetu Rose Mgeta kwa sababu bado anaendelea kuyaenzi yale mambo ambayo mama yetu aliyelala aliyotuachia. So ni jambo jema sana ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop wetu ambaye tunaye kwa sasa. Kama vile ulivyoniambia juu ya Shilo, nilikuambia neno utukufu ni neno ambao wanipana sana. Na pia tunamshukuru Mungu kwa Bishop wetu ambao Mungu amempa hiyo neema ya kutuletea hilo jambo la neno utukufu, rudisha utukufu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unajua Viki, ukipoteza utukufu, ukipoteza tu utukufu, yani hauwezi kuwa comfortable.
Ndio. Ndio.
Ni kama vile unajua utukufu ni neno kubwa sana na inabeba maisha yako yote.
Ndio.
Kama vile nilivyotangulia kusema, inabeba mambo ya kiroho, pia inabeba mambo ya kimwili. Sasa ule utukufu ukipotea, utakuwa kama vile maisha yako iko no sense. Sawa?
Ndio.
Hata ndoa yako itakuwa no sense, kazi yako itakuwa no sense, hata huduma, kiroho chako kitakuwa chini kwa sababu utukufu ulikuwa umepotea. Nakumbuka kwenye Biblia kuna wakati sanduku la agano lilikuwa limebebwa, limechukuliwa na watu.
Ndio.
Utukufu wa Bwana ulikuwa umefanya nini?
Umeondoka.
Umeondoka. Umeona? Na mimi kwangu neno utukufu ni kama vile ni sanduku la agano ambalo nalishikilia, nalibeba. Likiondoka, yani na mimi utukufu utakuwa umepotea. Umeona? So nikishikilia sanduku la agano utukufu unabaki. Sasa kama mbeba maono ambao ni mama yetu alikuwa ameona kama kuna utukufu ambao ulikuwa umepotea, I mean sanduku la agano lilikuwa limepotea, limeondoka.
Ndio.
Lakini sasa tutarejeshaje? Sanduku la agano likirudi, I mean utukufu unarudi.
Amen.
So kwenye Shilo hii tunahitaji turudishe utukufu.
Amen. Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Tunahitaji kurudisha utukufu, kama ni utukufu wa pesa ambao ulikuwa umepotea. Watu wengi sana sasa hivi wana shida. Wanasema maisha magumu, hela hazionekani. Jua kama yawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna utukufu, sanduku la agano lilitoka.
Manake ni kwamba kuna tafsiri ambayo kupitia mtumishi wa Mungu mwenyewe Bishop Rose Mgeta, ya kwamba ndani ya huu utukufu manake ni kwamba anatamani kuona watu wengi wakirejesha mahusiano yao na Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Ndicho ambacho mimi najifunza hapo kwa namna yake pia. Na ninaamini kama ujuavyo Bishop Rose Mgeta amejikita zaidi katika kutengeneza watu wamjue Mungu, wajifunze kwa Mungu kwanza, kuliko labda watu kutamani kuwa na maisha ambayo yanaleta furaha katika ulimwengu tulio nao.
Ndio.
Nafikiri unanielewa kile ninachokimaanisha.
Yes.
Maanake ni kwamba natamani kuona watu wakijifunza kwa habari ya kutengeneza ukaribu na kumwelewa Mungu katika maisha yao kuliko kitu kingine chochote. Sasa katika hilo natamani ulidadavue kidogo, kwa sababu na wewe ni miongoni mwa wale ambao tunategemea kuona makubwa katika eneo la kusifu na kuabudu.
Hapo hapo Dada Viki, unajua hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio makubwa kwenye maisha ya mwanadamu kama mahusiano yako wewe na Mungu yako vizuri.
Ndio.
Unajua sasa hivi tunajitaabisha na mambo mengi. Sawa? Watu wengi wana struggle na maisha, lakini kuna sehemu ambapo wamepoteza yale mahusiano na Mungu. Umeona? Ukiwa vizuri na Mungu, kazi yako itarudi.
Yes.
Umeona?
Ndio.
Ukiwa vizuri na Mungu, mchumba atarudi. Kuna wengine hapo sasa hivi wana struggle, mchumba ameniacha. Angalia kwanza mahusiano yako na Mungu yamekaaje. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa kazini, sawa, hajafanya chochote kibaya, lakini boss anakuja anamwandikia barua ya kumwachisha kazi.
Ndio.
Je, Atamtafuta mchawi yuko wapi?
Mm.
Lakini akae kwanza, atathmini maisha yake ya kiroho.
Mm.
Maisha yangu ya kiroho yako vipi na Mungu?
Mhm.
Kuna sehemu moja ambapo sometimes nilitereza.
Mhm.
Sasa Mungu anataka anifundishe kitu.
Ndio, ndio.
Umeona? So hata kwa hili ndio maana nampenda, yani nampenda mamangu kwa sababu ili jambo ambalo amelileta mahusiano, yani kurudisha utukufu, yani mahusiano, yale mahusiano na Mungu.
Mm. Mhm. Aha.
Anajua kama kuna siri kubwa katika mahusiano na Mungu, kwa sababu hatutatembea tena tunatafuta maisha. Unajua kila kitu utakipata kama uko na Mungu vizuri.
Mm. Ndio. Mhm.
Umeona? Kuna watu wengine wanasema jamani, aha, ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Unajua wengine huwa watu ambao hawajaokoka.
Mm.
Unajua kwa nini wanang'ang'ania nguvu za giza?
Mm.
Unajua kwa nini wanang'ang'ania wachawi?
Aha.
Wanajua kama kuna siri. Kuna kitu kimoja ambacho sometimes akikaa vizuri na shetani, kuna vitu vingine ambavyo kwa sababu ni nguvu, ni nguvu nyingine ambayo anaitafuta.
Ndio. Mhm.
Anajua kwa sababu kwa Mungu mimi sijakuwa, yani sijaokoka, yani iko kama vile iko gizani.
Mm.
Kwa Mungu hajui kama Mungu yupo.
Mm.
Umeona? That is why anakimbilia kwanza kutafuta nguvu zingine.
Ndio.
Kwa elewa wake anajua kama hizo nguvu zinamsaidia.
Mm. Ndio.
Yaani akili yake anatengeneza mahusiano yake mazuri na nguvu za giza, lakini anakuwa amepotea.
Ndio. Mm.
So tukirudi upande wetu wa watu ambao waliokoka, tukikaa vizuri na Mungu hata mambo yetu yatakuwa sawa.
Mm.
Sasa yule mtu ambaye alikuwa amekaa anatafuta mahusiano na nguvu za giza, akija akirudi upande wa pili ambao sehemu ambapo ya watu ambao tuliookoka, yani anaona kama vile huko alikuwa anapoteza muda.
Mm. Mm. Mm.
So tukikaa vizuri na Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza.
Mhm.
Hatutaishi maisha ya shida, hatutaishi maisha ya kuongopewa, hatutaishi maisha ya matatizo, kwa sababu mahusiano yetu na Mungu yako vizuri.
Mm. Mm.
Ndo siri kubwa.
Mm.
Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha, wewe tafuta mahusiano mazuri na Mungu tu, yaani maisha yako yatakuwa kamseleleko.
Ndio. Mm. Mteremko kwa sababu umejenga mjengo mzuri wa kuishi wewe na Mungu wako, ndani yake ndio vinatengenezwa vitu vingine ambavyo unavitaka.
Yes.
Hata Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, halafu mengine ambayo tunapambana, fedha, uchumi, sijui kazi, elimu na mengine yote atatupatia zaidi ambavyo tuliwaza na kufikiri.
Ufalme wa mbinguni na mengine yatazidishiwa. Itatufuata.
Kama uliwaza gari moja, yeye anafanya matatu.
Yes.
Sasa uoni kwamba hapo ni mahala pazuri pa kukaa, mahala pazuri pa kuishi? Haya mtazamaji, wakati huu tukiwa tunaendelea katika mazungumzo yetu hususan kwenye Tusemezane, tupate break fupi, halafu tutarejea, tutajikita zaidi sasa katika eneo la kusifu na kuabudu, kwa sababu mtumishi wa Mungu tuko naye leo ni mtu ambaye yuko kwenye eneo zuri la kusifu na kuabudu. Tutajifunza zaidi hapo kuelekea Shilo katika kipindi chetu kizuri hiki cha kurudisha utukufu. Umebarikiwa sana.
Amen.
Unaangalia Ebenezer TV.
Asante mtazamaji kwa kuwa pamoja na sisi na asante kwa kufuatilia hatua zetu katika Tusemezane. Wewe ni mshirika wetu mzuri sana, tunakupenda na ndio maana tuko hapa kwa ajili yako kukujuza kile ambacho kinajiri Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God katika siku 8 za kurudisha utukufu Shilo Tanzania ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali, unapoona tunazungumza, manake ni kwamba jiandae kwa ajili ya kushiriki na wewe katika kusanyiko hili la watoto wa Mungu Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God. Nimekwambia niko naye mtumishi wa Mungu ENOCK Tonto. Huyu ni kiongozi wa Praise and Worship Team hapa kanisani Mlima wa Moto. Na ndiye ambaye atakuwa anaongoza jahazi hili katika eneo la kusifu na kuabudu kwenye kusanyiko hili la watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunazungumza naye kwa wakati huu, tunasemezana pamoja na wewe ili ujue mambo haya yatakaa vipi kwenye eneo la kusifu na kuabudu kuanzia siku ya Jumapili hii. Sawa sawa. Mtumishi wa Mungu, kwa wakati huu sasa tunatamani kufahamu kwa nafasi yako kama mwalimu, kwa nafasi yako kama kiongozi wa kusifu na kuabudu.
Yes.
Eneo hili unajua ni muhimu sana na najua tutajifunza kutoka kwako na namna ambavyo Mungu amekufanikisha kwenye hili eneo.
Yeah, net. Yes.
Karibu sana.
Mtazamaji, kama vile unajua na umesikia na umeona kuhusu mambo ya Shilo, na tumekurudisha kwenye nidadavue kidogo kwa jinsi tunavyojipanga ili kumshusha Jehova ndani ya siku hizi 8.
Yeah.
Unajua Biblia inasema Mungu anapatikana katika sifa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na ukitaka umguse Mungu, Mungu hahitaji eti umpe kwanza chips mayai.
Aha.
No, hahitaji mishkaki. Unajua sometimes kuna wengine wanakuwa wanasema eti ili mfalme, tukienda kwenye mila wanasema twende tutambike kidogo, yani ili mfalme aridhike, inaomba tufanye tutambike kidogo, unasikia, ili aridhike. Lakini Mungu wetu sio hivyo. Yaani matambiko ambayo tunayafanya kwa Mungu ni sifa.
Amen, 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 amen.
Sawa, ni sifa. Tunapomsifu Mungu, unajua mtu ambaye anajua umuhimu wa sifa, yani ni mtu ambaye alibarikiwa.
Ndio. Amina, amina, amina.
Viki, nafikiri hata wewe nikikwambia you look smart, unajisikiaje?
Asante.
Yani ndani yako unajisikiaje?
Vizuri. Vizuri sana, vizuri. Yaani huku ndani naona kuna takata. Kuna takata.
Sasa hakuna mtu ambaye hapendi sifa. Kama mwanadamu tu, yani mwanadamu sawa, unamsifu, unamsifia. Jamani, ukitembea hivi I say najisikia kama vile yani usiache kutembea hivyo. Anajisikia ndani yake, kumbe kuna mtu yani ambao ana appreciate jinsi ninavyofanya mimi.
Kumbe natembea vizuri.
Sasa Mungu wetu ni tofauti.
Ndio.
Unajua mwanadamu anaweza kukaa anataka condition nyingi, lakini Mungu ana kitu kimoja, kumsifu tu na kumwabudu. Sawa? Wewe unafikiri utapataje utukufu?
Ndio.
Utukufu wako utarudi kwanza pale ambapo utamsifu Mungu na kumwabudu.
Aha.
Unamweka Mungu, unaambia Mungu, wewe ni zaidi ya kila kitu, umetukuka.
Amen. Aha.
Pale ambapo tunapozipandisha zile sifa zikipanda juu, oh, Mungu anaachia utukufu unashuka.
Ndio. Amen, amen, amen. Na ninajua kuna kitu ambacho umejifunza katika eneo hili la kusifu na kuabudu. Najua ziko shuhuda za kutosha. Lazima tujifunze tuishi kwa mifano. Mtu mwingine hawezi kukuelewa kile unachokizungumza kama hajasikia ushuhuda. Manake mwingine inawezekana anapitia changamoto kwa wakati huu, vipindi vigumu anavipitia, anapitia vipindi ambavyo anaona hakuna namna ya kusifu, atasifu nini? Tangu Januari mpaka sasa hivi mipango haijakamilika. Atasifu nini? Yani haoni kwa kifupi sababu za yeye kumsifu Mungu. Anasikia uzito wa ajabu ndani. Yani anaona kama Mungu hajamtendea haki. Anaona tunaingia mwaka mpya, haoni lolote ambalo limebadilika kwake. Inawezekana labda alikuwa akiomba sana, inawezekana ametoa sadaka sana, amejikita katika vitu vya Mungu sana, lakini mpaka sasa hivi anaona hakuna mwelekeo na dari yake, mikakati yake ya mwaka huu halijatimia hata hili.
Yes.
Zaidi anaona mabaya tu, anaona maumivu, anaona kuchekwa, anaona kudhihakiwa, anaona kurudishwa nyuma. Yani kwa kifupi ni mambo mengi yenye maudhi ndani yake ndiyo ambayo yamemkabili na ndiyo anayoyaona.
Yes.
Kwa hiyo ukimwambia katika eneo la kusifu katika kipindi hiki, inawezekana asikuelewe.
Yes.
Pengine kupitia shuhuda ambazo umekutana nazo kama mtoto wa Mungu, kama ambaye umejikita kwenye ile eneo zaidi la kusifu na kuabudu, tujifunze kutoka kwako na kisha Tunaweza tukapata nafasi ya mtu mmoja kuinuka sasa hivi, mtu mmoja kuanza kutembea, kuzitafuta hatua zake kupitia kusifu na kuabudu.
Yes.
Unaangalia Ebenezer TV.
Yes, unajua dada Viki, mimi namshukuru kwanza Mungu kwa sababu kile kipindi mimi ndo maisha yangu.
Aha. Hapo hapo.
Unasikia? Yeah. Kipindi cha kusifu na kuabudu ndo maisha yangu mimi.
Ndio.
Na Mungu, yani mimi sitaki nichukue ushuhuda wa mtu mwingine. Sawa? Kwa sababu Mungu mimi niseme I'm the owner.
Aha.
Yani mimi ni mmiliki wa kusifu. Kama Mungu ameweka pumzi ndani yangu, ni kama vile mimi shirt niwe the owner. Sawa? Wa kusifu. Kwa sababu hata nikiamka asubuhi sharti nisifu. Kitu ambacho nisiende mbali, nimrudishe mtazamaji.
Ah.
Maisha yangu mimi yenyewe ni ushuhuda kupitia sifa na kuabudu.
Ah, unaotembea, ushuhuda unaoishi.
Unasikia? Yes, ni sifa. Kwa sababu hata nikiwepo kwenye maombi, Viki, sichukue muda mwingi sana mahitaji.
Ndio.
Nope. Nakumbuka Shilo ambayo iliyopita mama alituambia tuandike, ambaye ni bishop wetu Rose Mgeta akatuambia tuandike mahitaji.
Na ilikuwa ni Shilo ya Rudisha Hatima.
Yes.
Aha.
Ehe. Rudisha hatima. Akatuambia tuandike mahitaji almost kama 12 kwenye diary.
Ndio.
Nikayaweka yote, akayaombea. Sawa?
Uliweka kwenye sanduku la agano ama ulipeleka?
Niliyaandika, yani nilipeleka kwenye sanduku la agano na mengine nikayaandika kwenye diary yangu.
Ukaanza kuyasoma moja baada ya jingine.
Yes. Mungu akitenda unafanya nini? Sasa baada ya mama kuyaombea hapo kwenye sanduku la agano, kitu kimoja ambacho mimi maisha yangu yakawa nini?
Aha. Ah.
Maisha ya sifa.
Ndio.
Sawa? Yaani mimi sikuwa na muda tena wa kuombea yale mahitaji. Nikikaa kwenye maombi, muda mwingi wangu ambao mimi nautumiaga ni kusifu na kuabudu.
Ndio.
Na sifu na kuabudu. Mpaka ikafika kipindi wakati nilikuwa nilivyofika nikaangalia kuna mlima ambao ulikuwa kama vile unainuka mbele yangu.
Ndio.
Kaambiaje Mungu, huu mlima nitaupandaje? Nikaambia Mungu, kumbuka kila siku mimi nakuja kanisani, sawa? Nikirudi shati naloa maji, jasho. Sawa?
Ndio.
Sasa Mungu, nahitaji kupitia hiyo kazi tu ya hilo shati kuloa kila siku nikuone.
Ndio.
Viki, yani huwezi kuamini. Mambo yangu yote ambayo nilimwambia Mungu mwaka jana, 90% Mungu aliifanya kwa ajili tu ya kusifu na kuabudu.
Ndio. Amin. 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 Amin.
Unajua kuna wengine watu ambao sometimes tunakuwa tukisimama madhabahuni tunawaambia simameni, tunataka kumsifu yule ambaye aliye hai, ambaye ametukopa pumzi.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna wengine watu ambao wanakaa hawakuelewi, hawajui, yani mpaka kila siku mimi nakuwa namuomba Mungu, namwambia Mungu, nahitaji umfundishe mtu siri kubwa ambayo iko ndani ya kusifu na kuabudu.
Ndio.
That is why mimi nakuwa na muappreciate askofu wangu. Na ndio maana mlima ambao sasa hivi tunajivunia Bishop kwa sababu anajua siri ya kumshusha Mungu. Ni siri ya kusifu na kuabudu.
Na amesema kwenye Shilo hii atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaimba.
Umeona? Yes. Biblia inasema eti tumsifu.
Ataimba mbashara na sauti yake tu, ile sauti yenye mamlaka, sauti ya simba. Amesema ataimba na kitaeleweka.
Yes. Ehe. Ndio Biblia inasema tumsifu kwa uzuri na utakatifu.
Ndio. Amen.
Kumbe huwa Mungu anataka vitu vizuri kwenye, ukitaka umguse Mungu, msifu kwa uzuri.
Amen. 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 Kwa uzuri.
Okay, yani kwa uzuri. Yaani kuna mtu ambaye atakuwa na utukufu wangu utarudi kivipi? Oh my God. Wewe unaposifu tu kwa uzuri na utakatifu, Utukufu sherti uje.
Kwani kwa uzuri hapo ndani kuna nini? Kwa uzuri inakuwaje?
Ngoja nikwambie.
Uzuri ni nini?
Ngoja nikwambie. Neno uzuri, yaani kwa Kiingereza tunasema iko perfect.
Aha. Aha.
Kuna mtu mwingine ambaye sometimes anamsifu Mungu kwa juu juu. Umeona?
Yaani huko ndani kuna maumivu, basi anasema tu si wamesema ni msifu, wewe ngoja tu mimi ni msifu.
Sijala jana, ngoja tu, yani kwa sababu tu kiongozi ametuambia na jirani yangu huko, yani asione kama vile nampinga.
Amesema. Isionekane kama nimekuja kanisani kuangalia wengine, ngoja tu na mimi niimbe tu kwa mkumbo.
Umeona? Yes. Yani anafanya kwa sababu fulani anafanya, lakini akifanya kwa sababu anajua Mungu.
Kwa uzuri. Huko ndani hakuna hila.
Mungu. Yes.
Huko ndani hakuna maswali.
Yani moyo yani unabubujika.
Huko ndani hakuna maumivu yenye yameleta kikwazo kiasi kwamba huwezi kusifu.
Yes. Umeona?
Huko ndani kuko wazi, kumejiachia.
Na ndio maana kunafika kipindi ambacho yani kuna mtu ameshadhama. Na ndio maana mimi nikisimama nakuwa naambia mwambie Roho Mtakatifu akupeleke hadi kilindini.
Aha. Mm. Mm. Wow.
Kwa sababu akikuweka kilindini moyo wako utakuwa mweupe, yani utaona yani ukae nyumbani mwa Bwana.
Mm. Amen.
Ukae nyumbani mwa Bwana, yani hata yani inafika kipindi ambacho muda utakuwa just muda unatuishia kwenye sifa kwa sababu ya kupisha vipindi vingine.
Mm. Mm. Mm.
Wewe una feel kama vile yani kuna kitu ambacho yani kuna kitu kikubwa ambacho wamekunyang'anya kwa sababu ulijua kuko siri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimwambie yani ambaye ananisikiliza, ukijua siri ya kusifu na kuabudu, yani siri ya kumsifu Mungu, kama vile nilivyokuambia mwanzoni, Mungu wetu hahitaji.
Mm.
Wewe mwanadamu utasema kuna party leo, ngoja nikaulambe, Unasikia nitatokaje?
Mm-hmm. Ukajipange.
Unasikia kwenye party kulikuwepo na msosi, wewe ndo unajua. Lakini Mungu vile vyote hana time navyo, lakini moyo wako ukimwabudu kwa roho na kweli.
Mm. Mm.
Viki, jua kuna wachungaji wengine mpaka sasa hawajajua siri ambayo iliyopo kati ya kusifu na kuabudu.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Unajua hivyo?
Ndio.
Yaani kuna mwimbaji, kuna wachungaji wengine wanaangalia kama vile kusifu na kuabudu ni pastime.
Mm. Eh.
Anakupa dakika 20, unasikia kanisani anatumia masaa 3 sometimes kufanya vitu vingine ambavyo yani havieleweki.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sawa? Lakini unapomsifu Mungu, ukimsifu Mungu ibada inakuwa laini yani.
Mm.
Hata mwenyewe mchungaji utasimama kwa jeuri kwa sababu utukufu umejaa.
Ndio. Umeshuka, umeshuka.
Sifa imeshuka.
Mm-hmm.
Na sifa ikishuka, Mungu akiachia tu sifa inashuka.
Mm. Manake hapo unatupa sisi tujifunze ya kwamba kusifu na kuabudu ni sehemu muhimu sana katika ibada.
I say. Yaani hiyo ni sehemu ambayo hautaki, ukitaka kugusa hiyo sehemu.
Haitakiwi kuchukuliwa poa. Waswahili wanasema hivyo.
Sikia. Ukitaka kugusa hiyo sehemu ni kama vile unataka kushare utukufu na Mungu.
Aha. Aha.
Mungu hataki mtu ambaye huwa anang'ang'ania sifa zake.
Aha.
Sawa?
Aha. Aha.
Yaani hicho kipindi ni kipindi ambacho mtu yeyote anatakiwa hakiheshimu, kwa sababu hapo sasa Mungu umenitendea, ndiyo nasema asante.
Mm. Mm.
Sijatenda mimi, umefanya we, sifa ni za kwako.
Mm.
Mungu umenipa hiki, sio cha kwangu, kinarudi kwako.
Amen. Mm.
Sasa ukitubania, yani unatufanya Mungu atupige, kwa sababu yale mambo ambayo ametutendea tunabaki nayo.
Aha.
Lakini sisi hatutakiwi kukaa nacho. Vile vitu ambavyo Mungu ametutendea, unaambia Mungu, hivi sikae navyo, vinarudi kwako.
Mm. Mm. Mm.
Vikirudi kwake, anaachia vingine.
Aha.
Unaangalia Ebeneza TV.
Mtazamaji, inawezekana muujiza wako unapatikana kwenye kusifu na kuabudu. Yaani inawezekana hapo tu, wala uhitaji neno, uhitaji kutabiriwa wewe, unahitaji tu moyo wako, nia yako ya dhati ya ndani iwe wazi kwa ajili ya Bwana katika kipindi hiki cha Shilo.
Yeah. Kabisa.
Inawezekana siku ya kwanza tu ya ufunguzi wewe ukija hapa una nia kumsifu Bwana vizuri, Yaani kwa uzuri kama alivyosema kiongozi wa Praise and Worship Team, hapo ndipo uponyaji utaanzia.
Yes.
Inawezekana hapo ndipo ambapo Mungu anakutaka ukae. Kwa hiyo unaona nafasi ya kujifunza mahala hapo, maana kila mmoja kuna mahali ambapo Mungu anaachilia nafasi ya kujifunza. Ndio maana Mama Bishop Rose Mgeta hayuko mwenyewe katika kongamano hili, ana watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ambao watashiriki pamoja nasi katika kongamano hili la Shilo.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Dada Viki, unajua kipindi cha kusifu na kuabudu huwa ni pana. Kuna siku moja ambayo mimi nilikuwa nakaa
Ndio.
nafikiria kitu kimoja hivi, dada Viki, vigelegele tu, yani shangwe, shangwe tu vinaweza kuangusha ukuta.
Ndio. Ndio. Ajabu.
Yani shangwe tu, yani shangwe, shangwe inaweza kuangusha ukuta.
Ndio. Ajabu.
Umeona hicho kitu?
Ni jambo la ambalo ukilifuatilia kwa kawaida linaonekana ni jambo ambalo haliwezekani.
Sasa ndio maana mimi nakwambia
Kelele zivunje ukuta,
wewe kwanza hapo
makofi yavunje ukuta kwa namna gani?
wewe kwanza hapo yani ukikuta ukuta uko hapo unachukua na ndio nani wanaita una nondo, unaanza kubamiza ukutani, utafanya miaka na miaka hapo.
Kivipi? Uwezi.
Lakini wenzako walitumia tu siku, yani ni siku, sio hata siku, yani niseme sio siku, ni madakika, wakapiga tu shangwe. Wewe uliwahi kusikia, unasikia eti vishindo vya wakoma vilifanyaje?
Kitu kikashuka. Viliwakimbiza Washami.
Ilikuwa nini hiyo? Umeona? So yani katika sifa kuna nguvu, katika sifa kuna ushindi, katika sifa kuna mambo ambayo Mungu anakuwa anayatenda. Unajua watu wasijikite sana kumuonesha Mungu mahitaji.
Oh yes, anayajua.
Unasikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nafikiri ukipita sehemu, kipindi niseme kama ni rais fulani anapita sehemu, oh rais, asante sana kwa sababu umetufanyia haya na yale.
Ndio, ndio.
Ah, ndio hivyo, haina shida. Mwakani tena nitafanyaje? Nitarudi, nitaongeza 1 2 3. Kusifiwa tu. Tunaweza kuwa hatuna mahitaji, tuna mahitaji chungu tele, sawa?
Ndio.
Usimuoneshe Mungu kwanza mahitaji yako, sawa?
Ndio. Ndio.
Msifie Mungu tu yani.
Jiachie kwake.
Msifie tu Mungu, mwambie Mungu kwa kweli Mungu nakujua. Na kwa hili yani sometimes mimi Mungu nakaa naanza kukutafakari.
Ndio.
Yani naanza yani sijue sehemu ya kukuanzia na sehemu pa kumalizia, kwa sababu matendo yako yananifanya niwe yani crazy, yani nikiwa naabudu Mungu sijue niseme nini. Hapo tu hiyo ni tosha. Mungu anasikia. Ndio anasema yani sifa zetu zikimnukia kama manukato.
Ndio.
Haleluya. Manukato. Yani akisikia tu hiyo harufu. Harufu tu yani. Unajua yani hakuna mtu ambaye hapendi harufu nzuri.
Iliyomaanisha.
Sasa nikwambia Mungu anapenda vitu vizuri. Eti sifa zako tu zikimnukia, zikipanda tu kama manukato, anafurahi, anatenda.
Ndio.
Sasa wewe unataka Mungu akufanyie nini? Msifu siri. Yaani kuna watu ambao hawajajua siri. Yaani maombi yangu mimi, Mungu akufundishe jinsi ya kumsifu. Kwa sababu ukimsifu yule Mungu, yule Mungu tu yani Viki hautawahi kuombaomba.
Kabisa.
Unasikia?
Ndio.
Yaani hakuna mtu ambaye atakupanga jina, amekuja tena kwangu, kwa sababu kuna siri.
Kuna package yangu iko mahali inasubiri tu muda.
Ndio katika kusifu na kuabudu. Ndio maana unamwona mtu anagaragara chini yani mpaka hajui anatoka huko mpaka huko. Umeona? Yaani yeye anagaragara tu, Mungu unastahili, Mungu unastahili. Yaani akianza sasa kufikiria. Kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kuniambia, huyu yani kwa nini wananibania kipindi cha sifa? Huyu mtu anajua sehemu ambapo nimekutana na Mungu. Mungu yawezekana tuko tofauti.
Ndio.
Mimi najua kwenye Mungu alikonitoa. Na ndio maana Viki nakwambia mimi ndani yangu mimi kuna ushuhuda mkubwa tu Kwa yale mambo ambayo Mungu amemtendea kupitia sifa.
Amen.
Na ndio maana huwa mimi nakaaga nikikaa naanza kutafakari. Naanza kutafakari, mimi nashindwa kumaliza Mungu.
Amen.
Kwa sababu kila nikikaa nakumbuka Mungu aliwahi kunitendea kitu kikubwa ambacho familia yangu singeweza kunitendea.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa niende tena wapi? Nitamsifu nani, yani is my number one. Ambao mimi najua ni yani wachukue kila kitu. Ayubu anasema wachukue kila kitu, waniachie Mungu tu. Na mimi waniachie, yani wachukue kila kitu lakini waniachie muda wa kumsifu Mungu.
Amen.
Napomsifu Mungu wangu najua yani kitu gani ambacho anakitenda kwenye maisha yangu.
Amen.
Unaangalia Ebenezer TV.
Amen. Mimi nimeanza kuhudhuria Shilo mwaka 2014. Ndio Shilo yangu ya kwanza.
Hata mimi.
Na nilikuona ukiwa kiongozi wa kusifu na kuabudu. Na leo tunaelekea, hii itakuwa ni Shilo ya 9.
Yes.
Tangu kuanza kwa kongamano la Shilo hapa Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God. Najua kuna kitu ambacho umejifunza kutoka kwake Mungu Baba katika eneo hili la kusifu na kuabudu.
Yes.
Tangu hapo Mungu amekupa neema, kila mwaka umekuwa kiongozi mzuri sana katika eneo la kusifu na kuabudu. Miaka yote ya kongamano la Shilo, nimekuwa nikikuona Mungu anakutumia kipekee, na sauti yako ya kipekee pia.
Utukufu kwa Jehova.
Tunataka kujifunza kiini ambacho kiko ndani ya hilo pando la kimungu ndani yako katika eneo la kusifu na kuabudu tangu mwaka 2014. Mimi hapo ndipo ambapo nilianza kukuona katika kongamano hili la Shilo, japo lilianza kipindi.
Yaani niseme tu namshukuru Mungu kwa hiyo neema, kwa sababu kuonekana kwa watu na kufanya kitu ambacho kiko tofauti sio kama vile wewe ni wa thamani sana kuzidi wale watu wote, lakini neema tu ambayo Mungu ameachia kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
So namshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo aliachia kwangu hadi sasa, pamoja na kupita, kupanda, kushuka, unakumbana na mambo mazito, lakini hata sasa ametusaidia.
Ndio. Amen.
Na mimi
Umezungumza kuhusiana na mazito. Tunajua hizo ni changamoto ambazo zipo, hazizuiliki, hazipo kabisa.
yes. Kabisa.
Kama shetani aliweza kupambana na Yesu aliyetoka kufunga siku 40, ana upako wote, lakini hakuogopa kukumbana naye.
Yes.
Itakuwa sisi wanadamu wa kawaida lazima, kwa sababu tunajifunza kwake Yesu Kristo, na anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye ambaye alitupenda. Kama yeye alishinda, maanake hata sisi tunashinda.
Yes.
Kipi ambacho kinaendelea kukupa nafasi ya kuendelea kusimama kwenye zamu yako ambayo Mungu amekupa ndani yako katika eneo la kusifu na kuabudu, pamoja na milima na mabonde ambayo umekuwa ukipanda na kushuka? Kiukweli kibinadamu inaumiza, inavunja moyo, nakatisha tamaa.
Yes.
Kuna wakati mwingine unaweza ukatamani kusema hivi, hapa ni penyewe nimekaa, au inakuwaje? Lakini najua ipo siri ambayo itamfundisha mtazamaji pia ya kwamba kumbe pamoja na yote lazima safari iendelee. Kwa sababu agizo lipo, huwezi kunyamaza kwa sababu umepewa agizo.
Yes.
Sasa tujifunze hiyo siri ambayo iko ndani yako iliyowezesha wewe kuwepo mpaka hivi leo, na unashuhudia makuu tu, unashuhudia tu uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Yes.
Kipi ambacho kilisukuma wewe kuendelea kuwepo mpaka leo katika hili kongamano ambalo ninaamini litakuwa la baraka sana kwa mwaka huu?
Yaani kitu kikubwa ambacho kilinifanya mpaka sasa hivi niwepo mimi kama mimi ni maombi tu.
Amen, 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 amen.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo utakiwa kuwa kama vile mfarisayo. Unaomba, Unawatangazia watu mimi niko kwenye maombi, no.
Unaanza kuchungulia nani ananiona?
Hapana. Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vitoke kwa kupitia maombi ya kufunga na kuomba. Na huduma zetu hizi, unajua maombi ni kama vile gari. Gari haiwezi kutembea bila mafuta ama maji. Na mimi siwezi kufanya chochote kile bila maombi. Na Viki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukijua kama kuna mtu ambaye yuko juu yako ana uwezo kukuzidi wewe, sawa?
Ndio.
Yaani jua kitu kimoja, wewe na wewe nenda kwa yule mtu ambaye ana uwezo kumzidi yeye.
Kajifunze kwake.
Sio kama unanielewa?
Aha.
Yaani ukimkuta mtu ambaye ana uwezo kukuzidi wewe, sawa? Anakukandamiza. Wewe panda kwa mtu ambaye ana uwezo kumzidi yeye. Ambaye yule mtu niseme ndo wa mwisho ambao wanadamu wote wakifika mbele zake wanasema igwe. Umeona?
Nakuelewa.
Sasa unapopita, unapokutana na mambo mengi, hauna sehemu pa kukimbilia.
Ndio.
So sometimes utamkuta mtu ambaye unataka kumkimbilia ni rafiki yake, ana uwezo wa kumconvince. Lakini unamwambia Mungu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kipindi fulani ambayo kwenye huduma iliwahi kutokea, nikajiuliza Mungu, Mungu hapa niache nikimbie ama itakuwaje?
Maana maumivu yanazidi.
Maumivu yalikuwa makali mno. Makali mno. Tena mtu anakupiga, unasikia? Anakupiga hapo hapo sehemu ambako unajua unasimamia hapo hapo, unajua Mungu baraka zangu mimi nazikutaga hapa napokusifu na kuabudu, anakupigia hapo hapo.
Hapo hapo anajenga ukuta.
Sawa? Lakini unajikuta, nilijiuliza maswali mengi. Mungu, nitashindaje? Nitavukaje? Sawa? Nampenda mchungaji wangu
Ndio.
ambaye anaitwa Pastor Machishi, sasa hivi yuko Canada.
Ndio.
Yule baba, Mungu ambariki. Alifanyika kuwa msaada mkubwa sana kupandisha imani yangu na kunijenga kiroho.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Niliwahi kumpigia simu. Baba kumetokea 1 2 3.
Ndio.
Sasa I'm so tired, nimechoka.
Inakuwaje hapa?
Nimechoka, yani nimechoka. Mungu ndo amenipa kitu. Sawa? Amenipa kitu mimi. Na ndo atajua madhabahu yangu ameweka wapi.
Ndio.
Kama sio hapa, Mungu ana madhabahu mengi.
Ndio.
Sawa? Akaniambia, mwanangu sikia. Wewe mtafute Mungu tu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tafute Mungu. Wala usijitetee kwa wanadamu, usimpigie mtu yeyote simu ama usiongee na mtu yeyote. Ongea.
Na wala usitafute kuhangaika sasa hivi nikahamie kanisa hili, nikahamie kanisa lile kule. Aha.
Akaniambiaje? Baraka zako ziko hapo hapo.
Hapo hapo mlima wa moto.
Na hapo hapo pale sehemu ambapo unasimamaga unamshusha Mungu.
Ndio hapo hapo anapatikana.
Hapo hapo ndo baraka zako zipo. Hapo hapo ndo vita yako ipo. So we kaka, hapo hapo mtafute Mungu. Ilikuwa kama wiki moja ndio issue ilikuwa imetokea. Nikakaa maombi, nikaenda kwenye maombi nikakaa siku 3. Namwambia Mungu. Yaani unajikuta umewahi kukonda na stress.
Hilo linajulikana, liko wazi hilo.
Umeona? Yaani Viki, sometimes unakuwa unaenda sehemu, unaingia kanisani. Kuna watu wako wanakuongelea wewe, haujui chochote yani. Umeona? Watu wananong'ona tu wakikuona unapita. Kaambia Mungu, this is too much. Yaani Jumapili. Jumapili. Yaani issue yani ilitokea katikati hapa, katikati vurugu vurugu. Lakini Jumapili God is really. Ndio mimi nakwambia mimi Viki kwenye eneo la kusifu na kuabudu, mimi siwezi kumwacha Mungu.
Mungu anaishi, unamuona wazi wazi.
Mimi huwa nakuwa namuona Mungu yani.
Aha.
Namuona Mungu ni wewe.
Aha.
Unasikia? Baada ya kumaliza maombi siku 3. Asubuhi najiandaa kuja kanisani.
Ndio.
Nikapigiwa simu. Nikapigiwa simu.
Ndio.
Bishop aliyelala.
Bishop Dr. Gertrude Rwakatare.
Yaani na hiyo issue, yani pachambia usimtafute mtu, usijitetee kwa mtu wala whatever.
Safari ya kuja kanisani taratibu kabisa kwenye eneo lako, kwenye zamu yako.
Piga simu. Mwanangu we, 1 2 3, jipe moyo, ni safari. Nina nikaza. Mwanangu, niliona kama vile yani alivyomaliza kata simu. Yani nikazama tena magotini pa Bwana. Nilichukua dakika 30. Nilikuwa nataka kuchelewa ibada. Kaambia Baba, wewe ndio umefanya, acha niongee nawe kwa sababu umetenda. Nikamsifu Mungu hapo, nikamshukuru. Yani nikuja kumalizia kanisani kusifu, lakini nyumbani kwangu mimi.
Tayari umeshamaliza shughuli.
Sawa? So sasa nakwambia kuna vitu vingine ambavyo yani dili usidili. Sawa? Na matatizo madogo madogo.
Ndio.
Dili na yule mtu ambaye ana uwezo wa kutatua yale matatizo. Ndio kitu ambacho kinatushinda hicho.
Unaangalia Ebenezer TV.
Najua mtazamaji unafuatilia vizuri sana nafasi hii ya Tusemezane na mtumishi wa Mungu Enock Tonto katika eneo zuri sana la kusifu na kuabudu.
Sawa?
Kumbuka kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha Shilo Tanzania mwaka huu, tunarudisha utukufu.
Sawa sawa.
Na nina hakika kuna kitu ambacho unajifunza sana kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye tuko naye siku ya leo. Unajifunza, kuna mahali inawezekana na wewe unapitia, kuna mahali pa ugumu, mahali pa uzito, lakini kwa nafasi hii najua kuna mahali moyo wako unaanza kuachia. Ehe, utazami tena wale ambao wanazungumza, zaidi ya yote unamtazama aliyekuita. Na kwa namna hiyo tukutane Shilo. Tukutane Shilo.
Viki,
Tukakamilisha hilo.
ngoja nimsaidie ambaye anatusikiliza sasa hivi na ambaye anatutazama. Unajua kwenye huduma hakuna kitu. Unajua kitu ambacho shetani alikuwa anakicontrol mbinguni. Sawa?
Ndio.
Anakicontrol yeye mbinguni. Baadaye akashushwa chini kwa sababu ya kujikweza. Yaani usifikirie kama hicho kitu, yaani hicho kitu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Akataka yeye ndio awe Mungu. Ndio.
Sawa? Na zati hizo unakutana hata ma leaders wengi wanapigwa vita.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu kile kitu ambacho wanachokibeba ndani ndo kuna siri kubwa katika ufalme wa mbingu. Sasa ukiwa na hicho kitu ndani yako, usichukulie tu wa kawaida. Jua kama utakutana na vitu vingi. Kuna wengine ambao sometimes kile kitu ambacho wanachokibeba hapo hapo ndo vita yake, anapewa sumu hapo hapo, anatungiwa jambo ambalo hajawahi kulifanya, anapigwa vikumbo kanisani. Lakini kitu ambacho mimi namshauri, shikilia hapo hapo.
Ng'ang'ania hapo.
Ng'ang'ania hapo hapo, hapo hapo, yani hapo hapo jinsi unavyomshusha Mungu.
Ndio kuna muujiza hapo.
Sasa kama unamshusha Mungu wewe, sisi tunamuona. Wewe ndio ulimshusha wewe. Yaani Mungu anapita kwanza kwako. Sasa kwa nini unataka kumwacha? Unasikia?
Hili ni darasa kubwa sana. Hili ni darasa muhimu sana kwetu, ambao tunachukulia kawaida kawaida kwenye eneo la kusifu na kuabudu. Kumbe hapo kuna chimbuko moja zuri sana ambalo linafaa kwenye maisha.
Yaani hapo hapo ukicontrol vizuri, sawa?
Ndio.
Hapo kuna kuanguka na kusimama.
Oh yes.
Hapo kuna mafanikio na kuna kabisa yani kukosa.
Ndio.
Kwa sababu ukicontrol vizuri kipindi cha kusifu na kuabudu, utafanikiwa.
Mengine atakuwa rahisi tu.
Yes. Ukikicontrol vibaya, Mungu ataondoka. Sasa wewe ndo unatakiwa sasa uamue. Unataka mafanikio? Msifu Bwana.
Au unataka uishi ili mradi tu duniani hapa?
Msifu. Yaani ni wewe kuchagua.
Unataka kuishi kwenye stress?
Ni wewe kuchagua. Mpe tu.
Unataka kuishi kwenye maumivu?
Rudisha sifa kwake.
Pandisha tu yani.
Ndio.
Utamuona.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kutupa nafasi siku ya leo.
Amen.
Mtazamaji, tutarejea, bado tuko pamoja wewe. Tutarejea kwa sekunde kadhaa. Mtazamaji, sehemu ya kwanza tumekamilisha na nikutakie tu usikivu mzuri na utazamaji mzuri wa Ebenezer TV. Tukutane sehemu ya pili na mtumishi wa Mungu ENOCK TONTOO ambaye ni kiongozi wa kipengele ama sehemu ya kusifu na kuabudu katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, ambapo ndipo Shilo Tanzania mwaka 2021 itakavyofanyika, na ndipo ambapo utamuona Mungu kipekee na kitofauti sana katika kongamano hili ambalo limekuwa la baraka, kongamano ambalo limekuwa na historia kubwa sana katika maisha ya walio wengi waliopata fursa ya kuhudhuria kwenye kongamano hili. Barikiwa na endelea kutazama Ebenezer TV. Jina langu ni Victoria Siaona.
Unaangalia Ebenezer TV.